Wakazi wa kijiji cha Korinko huko Loitokitok, kaunti ya Kajiado wanaishi kwa hofu ya kushambuliwa na fisi na chui ambao wamekuwa wakirandaranda katika eneo hilo na kula mifugo wao kila siku. Wakazi hao wanasema kwa zaidi ya wiki 2 wanyama hao wa pori wamekuwa wakinyemelea zizi la kondoo na mbuzi na kuua mifugo na kisha kujificha wakati wa mchana, ambapo wafugaji wengi wa eneo hilo wanaendelea kupata hasara. Wanataka shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kuingilia kati na kuwaondoa wanyama hao, wakihofia mashambulizi zaidi hata kwa watoto wadogo iwapo hatua hazitachukuliwa.
Kwa wakati huu tuna hofu sana kwa sababu kuna fisi ambaye anatembea huku kijijini na anakuja mapema saa 2 anakuwa amefika, anarandaranda huku. Hivyo basi tuna wasiwasi mwingi, tunaomba KWS waje warudishe huo mnyama wao kwa sababu hata anakula mbuzi zetu, na hata tunashukuru Mungu kwa upande mwingine kwa sababu wanaume wetu walikuwa wanakuja saa 6, sasa hivi wanaingia saa 12.
Anakula hata umbwa zetu na anaingia hata kwa zizi, anashika mbuzi, anashika hata na kondoo, na tuna hofu nyingi sana. Hata wakati wa kutembea tunatembea na shida. Kwa hivyo tunaomba KWS waje katika eneo hili, wamchukue fisi huyo, wamrudishe mahali ambapo anapostahili, porini, ili tupate amani.
Siku hizi tumeweka kafyu, hatuwezi tutoka kuachilia watoto jioni sababu ya mafisi. Juzi tumepata chui ambaye ametoka ndani ya mabua na akakimbilia maeneo ya kiwanja ya ndege, na tunaomba tu WS akuja ashughulikie hizo vitu zao arudishe, sababu tumepata shida.